Naam, tunaendelea kuitazama movie yetu pendwa ya Dunia. Hivi sasa imefika episode ya 33. Ukiangalia utagundua kwamba movie inaelekea kutamu na kuzuri zaidi, kitu ambacho naweza nikakwambia mimi sio mtabiri, lakini naifahamu hii movie itaishaje ishaje. Sio kwamba naifahamu sana, ila naweza nika predict ama ninaweza kwa lugha nyingine nikasema nikatabiri itaishaje ishaje. Mati ambaye anapendana na Manyanya, hawa itabidi tu waachane kwa sababu ndoa ya Manyanya kihalali ni ya Vaileti na sio ya Mati. Kwa hiyo Mati ataumia, atajifunza somo gumu la kuachana na mtu ambaye alifikiri anampenda, lakini hii ndo dunia. Kafe lazima atalipwa kwa ubaya wake aliyoufanya, na jinsi atakavyolipwa ni kwamba atakuja kuaibika, kwa sababu Mati ataenda aidha kuokoka au ataenda kwa shehe, lakini ataenda kwa Mungu ambapo ataenda kupata msaada ambao utakuwa ni aibu kwa aliyemfanyia, ambapo siri zote zitakuwa wazi. Yule ndugu yetu ambaye anapenda sana wanawake mashangazi, yule anaweza akaja kuuawa vibaya kabisa, kwa sababu anawachanganya mashangazi yenye hela. Kumbuka mwenye hela anaweza akufanyia jambo lolote muda wowote. Hizi ndivyo episodi kulingana na mimi mchambuzi wako zitakavyoishaisha. Na hii movie itaisha Mati anaendelea kulia kama kawaida, Manyanya na Vaileti wataendelea, ndoa yao itarudi kama kawaida. Kathe anaweza akachanganyikiwa huko mwishoni. Hii ni mtabiri wa hii movie according to me. Yeah, of course the movie nzuri. Hivi sasa ninavyozungumza iko episode ya 20, haipo episode ya 33. Hiyo tuendelee kuifuatilia. Hivyo yani sasa.